Huyu Mungu ambaye tumemwamini si Mungu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, wakati mwanamke huyu amemfuata Nabii Elisha akamweleza shida yake, nabii huyu Elisha akaisikiliza shida hii, akaona hii ni shida nzito kweli, kwa sababu kama wanawe wawili wanatakiwa kwenda kuwa watumwa kwa sababu ya deni ambalo mume wake aliyekufa ameacha, hili ni tatizo kubwa. Bwana Yesu asaidie sana. Elisha akamuuliza swali huyu mwanamke, unataka nikufanyie nini? Akamuuliza, nyumbani kwako una kitu gani? Bwana Yesu asaidie sana. Mwangalie mwenzako muulize, nyumbani kwako una kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, hapo ndipo Mungu anataka kuanza kutenda makuu ndani ya maisha yako. Nyumbani kwako una nini? Bwana Yesu asifiwe. Pale ndio tunakuja kwenye ile mithali ya Yesu, mwenye nacho ataongezewa. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye nacho ataongezewa. Sasa Bwana Yesu asaidie sana. Wakati mwingine unaweza ukasema sasa mwenye nacho ni labda mtu mwenye utajiri mkubwa, mwenye mali nyingi, huyo ndio mwenye nacho. Lakini nataka nikwambie chochote ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kipande cha pili cha mstari huo kinasema, na asiyekuwa na kitu atanyang'anywa hata kile anachozaniwa kuwa nacho. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, usipoutafakari huo mstari vizuri huwezi kujua maana yake ni nini. Maana yake ni hii: hakuna mtu ambaye Mungu hajaweka kitu kwenye maisha yake. Lakini pale ambapo mtu hathamini kile ambacho Mungu amempa, akaona ya kwamba kile alichopewa si kitu na kwamba anahitaji kitu kingine, tayari huyo mtu ana uwezo wa kunyang'anywa kile ambacho Mungu alishampa. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa sababu hajakithamini wala haoni ya kwamba ni kitu, hastahili kuendelea kuwa nacho. Ndio maana Yesu akasema hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana una vitu vingi na kila siku unanyang'anywa kila kitu, yani kila siku unanyang'anywa kimoja kwa sababu huthamini kile ambacho Mungu amekiweka kwenye maisha yako. Huyu mwanamke alipoulizwa una nini, akasema kule ndani nina chupa ya mafuta tu. Chupa ya mafuta tu. Hiyo Yesu ungedharau kabisa ukasema, oh, chupa ya mafuta itanisaidia nini? Na deni hili lote ambalo nadaiwa, chupa ya mafuta itanisaidia nini? Bwana Yesu asaidie sana. Lakini yule mwanamke alisema ukweli kile alicho nacho, kwa sababu alikithamini kile alicho nacho, kwa sababu aliona hiki ndicho ambacho Mungu amenipa, hiki ndicho ambacho Mungu ameweka kwenye mikono yangu. Bwana Yesu asifiwe. Thamini kile ambacho Mungu ameweka kwenye mikono yako saa hii. Hapo ndipo Mungu anaweza kuanza kuyabadilisha maisha yako. Hapo ndipo Mungu anaweza kuyafanya maisha yako ya kesho kubadilika na kuwa maisha mengine. Huyu mwanamke aliposema ana chupa ya mafuta, akapewa maelekezo. Akapewa maelekezo ya kwamba afanye nini na ile chupa ya mafuta. Kumbe Mungu unapomuomba anaweza akawa ameweka kitu fulani ndani ya maisha yako, lakini unahitaji maelekezo ya Mungu namna ya kufanya kitu kile kiongezeke, namna ya kufanya kitu kile kibarikiwe. Haleluya. Ukienda kwenye harusi ya Kana, wakati Yesu pamoja na mama yake walikuwa kwenye harusi ile, walipoishiwa na divai, mama yake Yesu akawaendea wale wahudumu, Sababu mmeishiwa na divai, kila ambacho Yesu atawaambia msikilizeni. Haleluya. Na tayari Yesu, mama yake alishaenda kumwambia Yesu, unajua wameishiwa na nini? Wameishiwa na divai. Wameishiwa na divai. Yesu akamwambia, mama, una nini na mimi? Bado huduma yangu na kazi yangu sijaianza rasmi. Una nini na mimi? Akatoka pale akawaambia wahudumu, atakachowaambia msikilizeni. Bwana Yesu asifiwe. So ili kitu kitokee kwenye maisha yako na kupitia kile ambacho Mungu amekupa, sikiliza maelekezo ya neno la Mungu linasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza neno la Mungu linakuambia ufanye nini na kile ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe. Yule mwanamke akasikiliza maelekezo, akapata mafuta ya kutosha. Akamwendea Elisha akamwambia, nimepata mafuta kiasi fulani. Elisha akamwambia, nenda kauze mengine uweze kulipa deni lako, alafu yale yaliyosalia, Bwana Yesu asifiwe, uyatumie na familia yako. Kiwango cha Mungu kumbariki mtu wake ni kiwango cha kubarikiwa mpaka unapata na ziada. Haleluya. Unabarikiwa unapata na nini? Na ziada. Lakini sasa hatujui kwa sababu tumedharau vile ambavyo Mungu tayari amekabidhi kwenye mikono yetu. Mungu amekupa kiasi fulani cha fedha, lakini huthamini. Huoni ya kwamba ni kitu, kwa sababu unamuomba Mungu akupe milioni 10, unaona ya kwamba 200,000 ama 500,000 ambayo umepata hiyo ni ya kula tu. Nataka nikwambie, thamini kitu ambacho Mungu ameweka kwenye maisha yako ni mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba turudi kwenye Luka sura ya 8 mstari wa 18. Luka sura ya 8 mstari wa 18. Wahi kwenda mahali kwa kiongozi mmoja mkubwa sana, na nilipofika nyumbani kwake, pale kwake watu wanaingia kwa wingi sana. Ni mtu kiongozi wa watu anayependwa na watu sana, na kila anayeingia pale, yuko anayebeba mbuzi, yuko anayebeba kondoo, yuko anayebeba ndama. Bwana Yesu asaidie sana. Tukawa tunajiuliza, kwa nini huyu mtu ni tajiri, hana shida yoyote, lakini kila anayekuja nyumbani kwake kuna vitu anamletea. Tukasema ya kwamba ni ile kanuni ya mwenye nacho atafanya nini? Ataongezewa. Alafu asiyekuwa nacho atanyang'anywa hata kile alicho nacho. Kumbe asiyekuwa nacho anayetajwa hapa ni mtu asiyethamini kile ambacho Mungu amemwekea, amempa. Yule asiyethamini shilingi 20,000 ama 50 ama 200,000 ambayo Mungu amefanya nini? Amempa. Anaona hii sio kile ambacho nimemuomba Mungu. Lakini nataka nikwambie kanuni ya Mungu ndio hiyo. Ukitaka kuongezeka, ukitaka kubarikiwa, Mungu anaanzia pale ambapo amekupa na kile ambacho amekupa tayari. Haleluya. Unafikiri Yesu hakuweza kuitisha mkate ukatoka mbinguni pale nyikani pale? Akaitisha mkate ukatoka mbinguni. Kwa nini Yesu alihitaji kwanza wanafunzi wake wamwambie wana mikate kiasi gani? Haleluya. Kwa sababu Mungu anafanya kazi kupitia vile ambavyo tayari ameweka kwenye mikono yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie mwenzako, mwambie una nini? Umejidharau kwa muda mrefu, inawezekana umejiona ya kwamba huna chochote. Inawezekana umeshindwa hata kufanya biashara kwa sababu unaona huna chochote, huna mtaji. Bwana Yesu asaidie sana. Inawezekana unataka kuwa milionea na unamuomba Mungu akupe mamilioni ya fedha, lakini Fedha kidogo kwenye mikono yako, ambapo utakaposikiliza maelekezo ya Mungu, hiyo shilingi aliyoweka kwenye mikono yako itatengeneza mamilioni ya fedha kwenye maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ameweka maarifa fulani kwenye akili yako,
Amina.
lakini kila wakati unapokaa unajiona kama mnyonge, unajiona wewe hata kusimama mbele ya watu huwezi. Bwana Yesu asaidie sana. Lakini maarifa hayo ambayo Mungu ameyaweka ndani mwako, ambayo unaona ni maarifa kidogo, ni ufahamu mdogo, huo ndio ufahamu Mungu anataka kuutumia kuyabadilisha maisha yako. Leo nataka nikupe habari hizi ya kwamba vitu vyote ambavyo Mungu ameweka kwenye maisha yako, sasa ukianza kuvithamini na kuona ya kwamba Mungu kweli amekupa, vikaanza kuyabadilisha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo shilingi ambayo Mungu ameweka kwenye mikono yako, kuanzia leo ikaanza kubadilisha maisha yako. Hiyo biashara ndogo ambayo Mungu amekupa, kuanzia leo ikaanza kubadilisha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kujidharau. Neno la Mungu linasema hivi, Mungu humuinua mnyonge kutoka jaani na mavumbini. Alipoenda kuangalia wakati anawapelekea ndugu zake chakula, akaona wanaogopa. Akasikia Goliati akitukana majeshi ya Bwana. Daudi akaanza kuuliza uliza maswali, sasa huyo atakayempiga huyu Goliati atapewa nini? Watu wakaanza kufanya nini? Kumpuuza. Bwana Yesu asaidie sana. Hata kama watu watapuuza kile kidogo ambacho unacho, wewe usijaribu kupuuza. Kwa sababu pale ambapo unajaribu kupuuza, hapo ndipo ambapo umepishana na Mungu. Kwa sababu kanuni yake inasema mwenye nacho ataongezewa. Sasa kama unafikiri ya kwamba huna, kama unafikiri ya kwamba huwezi, nataka nikwambie hiyo kanuni inafanya kazi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Inafanya kazi kwenye maisha yako. Yeye hakujidharau. Akasema nipelekeni hata mpaka kwa mfalme kwa sababu nataka kumpiga huyu jamaa. Na alipoenda kwa mfalme, mfalme akamvalisha mavazi, akafanya nini? Lakini yeye kwenye maisha yake yote Mungu alimpaga ujuzi wa kutumia nini? Wa kutumia kombeo. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu alimpa ujuzi huo kutumia kombeo na ana shabaha kweli kweli. Haleluya. Baadaye akamwambia mfalme, mimi hivi vitu vyako mimi sivitumii, nina vitu ambavyo Mungu tayari amenipa. Una nini Daudi? Nina kombeo. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme akamwambia, haya, nenda na kombeo yako. Alipoenda na kombeo aliyokuwa nayo na amezoea kuitumia, kwa jiwe moja tu akampiga Goliati. Nataka nikwambie, kwa hicho kitu kimoja ambacho Mungu ameweka kwenye maisha yako, hicho ambacho Mungu amekupa, hicho unachokiona ni cha kawaida wala hakitakusaidia, kwa kitu hicho Mungu atabadilisha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ufahamu wako huu ambao unafikiri ni ufahamu mdogo, utumie tu huo ufahamu wako mdogo, utakusaidia.
Amina.
Bwana Yesu asaidie sana. Huyu mwanamke alifanikiwa akapata mafuta, akauza, akalipa deni, akabaki na mafuta ya kutosha kwa ajili ya kutumia. Hebu angalia, kila wakati ambapo Mungu anatumia kitu kidogo ambacho amempa mtu, lazima kitu kibakie cha ziada.
Amen.
Mungu hebu akatubariki, abadilishe maisha yetu, tufikie kiwango cha kubarikiwa na Mungu mpaka tuwe na ziada, yaani ziada ambayo baada ya kutumia mahitaji yetu yote tuna kitu kilichobakia kipo, tunasema sasa hiki tutakifanyia nini?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hizo ndizo baraka ambazo zinatokana na baraka ndogo ndogo. Bwana Yesu asifiwe.
Ukisoma kwenye Agano la Kale kuna watu tunapewa habari zao. Ukisoma habari za watu ambao Mungu amewainua, usifikiri Mungu amewainua bila wao kuwa na kitu. Lazima kwanza walikuwa na kitu ndani yao. Bwana Yesu asaidie sana. Kwenye maisha yao lazima walikuwa na nini? Walikuwa na kitu. Thamini kile ulicho nacho, kwa sababu ndicho ambacho Mungu anakitumia kuyabadilisha maisha yako.
8 mstari wa 41 hadi 45.
Na tano.
Naye Eliya akamwambia Ahabu, haya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa. Naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu. Naye akanena, enenda tena mara saba. Ikawa mara ya saba akasema, tazama, wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi. Ahabu akapanda garini, akaenda zake Yezreeli.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Eliya ndani ya maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Na alipozuia mvua kwa muda mrefu katika nchi ile ya Israeli, njaa kubwa ilitawala kwenye nchi nzima. Na wakati kuna njaa kwenye nchi nzima, watu walitaharuki mno. Lakini siku moja Eliya akamuomba Mungu ili kwamba mvua inyeshe tena juu ya nchi. Na wakati Eliya anakwenda kuomba Mungu mvua inyeshe tena juu ya nchi, alikuwa yuko na mtumishi wake ama alikuwa akimsaidia. Wakati anaanza kuomba, neno la Mungu linasema ya kwamba aliomba mara ya kwanza, akamwagiza anayemsaidia akaangalie kwamba wingu likoje. Je, kuna dalili ya mvua ama kuna nini? Alipoenda mara ya kwanza, aliporudi akamwambia hakuna dalili yoyote. Ndivyo inavyokuwa wakati ambapo unaomba. Wakati mwingine unaomba leo, unaomba kesho, lakini huoni dalili. Unaomba kesho kutwa, unaomba wiki ijayo, unaomba mwezi ujao, huoni dalili. Lakini nataka nikwambie kuna siku ambayo Mungu atajibu maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ambayo Mungu anajibu maombi yako, lazima uwe makini kwamba Mungu anajibuje maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajibuje maombi yako? Wakati Eliya anajibiwa maombi yake aliyoomba kwa mara ya saba. Kwa mara ya saba ndipo majibu ya maombi yake yalikuja. Alipomwambia mtumishi wake, hebu nenda kaangalie tena. Mtumishi wake akarudi akamwambia, Bwana, nimeona kuna kawingu ambacho kako kama ka kiganja cha mkono cha mtu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikufunulie na kukuonyesha vile ambavyo Mungu anaweza kukujibu kwa kupitia mambo madogo. Kwa mambo madogo ambayo Mungu ameachilia kwenye maisha yako, kamwe usiyadharau. Uwe na moyo wa shukrani. Mungu, kama umekuwa ukiomba mambo makubwa, Mungu akakupa kwanza madogo, nenda nyenyekea, mwambie Mungu asante. Mungu ninashukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Eliya akamwambia mtumishi wake, sasa hako kawingu kadogo hako mimi sikadharau hata kidogo. Hako kawingu hako kadogo mimi sikadharau hata kidogo. Akamwambia, kimbia mbio, nenda kamwambia mfalme Ahabu afanye haraka, apande gari akimbie, arudi nyumbani kwake.
Njiani atanyeshewa. Watu wanaojua ya kwamba kitu ambacho Mungu amempa kidogo kina thamani kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimuonyesha Eliya kawingu kadogo. Hako kawingu kadogo kanakoonekana kwenye maisha yako, hako ndiko katabadilisha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hako kawingu kadogo hako. Na nataka nikuhakikishie, kila mtu ambaye anamuomba Mungu lazima Mungu aachilie kawingu kadogo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima Mungu aachilie kakitu kadogo ambacho kuanzia hapo Mungu atafanya nini? Atampanua na kumuinua zaidi. Haleluya. Wakati unasikiliza maneno ya Eliya, hayakuwa ni maneno ya mchezo mchezo kwa mfalme. Yuko serious kwa sababu anajua kile ambacho Mungu anaweza kufanya saa. Anaweza kuachilia kwa haraka kuliko watu wanavyofikiri. Bwana Yesu asifiwe. Alipomaliza, mtumishi wake akakimbia kumpa taarifa mfalme kwamba kuna mvua itanyesha kubwa. Yeye Eliya alichofanya, alinyanyuka mbio, akakimbia mbio, akampita na mfalme anayetembea na magari. Kwa mfalme alijikuta wapi? Kule. Na baada ya muda sio mrefu mvua kubwa ilifanya nini? Ilinyesha. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, muda sio mrefu mvua kubwa itanyesha kwenye maisha yako. Kupitia hicho ambacho Mungu amekupa, mvua kubwa itanyesha kwenye maisha yako. Nataka nikwambie, mvua itanyesha kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu Mungu ameweka hapo kwenye maisha yako. Mimi sijui ni nini, lakini nataka nikwambie, nakupa habari hizi. Ukianza kuthamini hicho kitu kuanzia leo, kuna mvua isiyo ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ambalo Mungu ameliweka ni wingu dogo tu. Ni wingu dogo tu ambalo dalili yake ni kwamba lazima Mungu atanyesha mvua kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Andika ushuke, mvua isikuzuie. Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi. Ahabu akapanda garini akaenda zake Yezreeli. Bwana Yesu asifiwe. Wingu dogo linaweza kufanya kitu kikubwa mno. Wewe unayeonekana kwenye hali hiyo leo, kesho yako ni tofauti. Kesho yako inabadilika. Anza kuona mambo kwa namna nyingine. Anza kutazama hivyo ambavyo Mungu ameweka ndani yako kwa namna nyingine. Anza kuangalia vitu ambavyo Mungu amekupa kwa jicho lingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukianza kuangalia kwa jicho hilo, ndipo Mungu anaanza kutumia hicho kitu akayabadilisha maisha yako. Wanafunzi wa Yesu walipoangalia mikate 7 na vile visamaki vichache, wao waliangalia kwa jicho ya kwamba hata kwa namna yoyote hiki kitu hakitawezekana. Kulisha umati wa maelfu ya watu kwa mikate 7 na visamaki hivi vichache, hiki kitu hakiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu aliangalia kwa jicho lingine. Yesu aliangalia kwa jicho lingine, alithamini kile kidogo ambacho kipo. Wewe unataka ubarikiwe kwa viwango gani? Unataka ubarikiwe kwa viwango hivyo vya Mungu, lakini huthamini kile kidogo ambacho Mungu ameweka kwenye maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako, anza kubadilisha mtazamo wako. Anza kubadilisha unavyoangalia mambo. Anza kubadilisha unavyotazama mambo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, kesho yako inaweza kubadilika na kila mtu atakushangaa. Wanafunzi wa Yesu walipoona watu wale wamekula wakasaza, walishangaa. Walishangaa. Bwana Yesu asifiwe. Walishangaa. Bwana Yesu asifiwe. Tuna mwanamke mwingine ni wa mwisho, nitasoma habari zake kwenye Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa 9 na wa 16. Hapo hapo Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa 9 hadi wa 16.
Ondoka uende Ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate, ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa. Nami ninaokota kuni mbili, ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilonena kwa kinywa cha Eliya.
Wakati mwingine tunajikatia tamaa sisi wenyewe ya kwamba sasa tumefika mwisho, ya kwamba sasa hiki kidogo ambacho ninacho hiki sina tumaini la kupata kitu kingine tena, ya kwamba sasa ninasubiri kufa tu, ninasubiri kuishia hapa tu, ya kwamba sasa mimi nitabakia masikini tu, ya kwamba mimi hali yangu haitabadilika kabisa, kwa sababu nina kitu kidogo tu ambacho hakitanitosha. Lakini nataka nikwambie, Mungu anafikiria makubwa kwa ajili yako. Lakini wewe unafikiria nini? Lakini leo Mungu anataka abadilishe mtazamo wako ili aanze kukubariki. Leo Mungu anataka abadilishe mtazamo wako, aanze kufanya nini? Aanze kukuongeza. Mwanamke huyu mjane, Mungu akamwambia Eliya, nenda, kwa sababu nimemwandaa mwanamke mmoja mjane akulishe. Kumbuka wakati huu Eliya alishaletewa chakula na kunguru. Unajua hiyo? Alishaletewa chakula na nani? Kwa Mungu si kwamba anashindwa, Mungu si ashindwi kukulisha kwa namna yoyote, ama Mungu hawezi kushindwa kukubariki kwa namna yoyote. Anaweza kutumia njia yoyote kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kutumia njia yoyote kujibu mahitaji yako. Lakini hiki ambacho ninakufundisha leo ni moja kati ya njia nyingi ambazo Mungu hutumia kujibu maombi ya watu. Haleluya. Eliya alipofika kwa huyu mwanamke wa Sarepta, akamkuta anatoka kuokota kuni. Akamwambia, ninaomba maji tafadhali. Akamwambia, maji tu sawa, nitakupa. Wakati anaenda kuleta maji akamwambia, lakini wakati unaleta na maji, hebu uje na kipande cha mkate. Bwana Yesu asaidie sana. Huyu mwanamke akaona sasa huyu amekuja kunimaliza kabisa. Huyu amekuja kutuua kabisa na mwanangu. Yaani kale ka kitu kadogo ambacho ndo tumebaki nacho, anataka tumpe na yeye ale. Roho ya uchoyo fulani hivi. Bwana Yesu asaidie sana. Na mara nyingi kwa uhalisia wa kibinadamu, inawezekana hata mimi na wewe tungejibu majibu hayo hayo, ya kwamba unajua hiki kidogo nilicho nacho hiki kinanitosha mimi na mwanangu, alafu kwanza tukishakula hiki tunasubiria kufa, maana hatuna tumaini lingine. Bwana Yesu asaidie sana. Lakini kumbe Mungu bado anawaza ya kwamba kupitia hicho kidogo atakufanya uendelee kuishi, atakufanya uendelee kuongezeka. Huyu mwanamke akamwambia Eliya kwamba Haitatutosha. Elia akamwambia, wewe fanya. Alipoambiwa na Elia kwamba unajua mimi hapa kuja kwangu ni Mungu amenituma, na Mungu anasema ukifanya hivyo ninavyokuambia utaendelea kupata chakula utakachokula mpaka wakati mvua itakaponyesha tena. Alipoambiwa ndio akili yake sasa ikafunguka, akasema kumbe ndio kusudio lako. Sawa. Kwa hiyo akaenda akatengeneza, akaleta, akampa na Elia, wakala na mtoto wake. Lakini ile chupa kidogo ya mafuta aliyokuwa nayo na ule unga aliyokuwa nao, Biblia inasema haukuisha mpaka pale ambapo mvua ilifanya nini? Ilinyesha tena juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atatumia kile kidogo ulicho nacho kuyabadilisha maisha yako, kuyabariki maisha yako, kukutoa mahali ulipo. Lakini endapo utatambua ya kwamba kile kidogo alichokupa ni cha thamani na ni mbegu ambayo Mungu anaweza kuanzia pale kukupeleka mbali zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza ambacho unapaswa kufanya, shukuru Mungu kwa hicho ambacho amekupa. Mwambie Mungu nakushukuru. Mungu unamuomba, taendelea kutumia mfano ule niliotumia. Unamuomba Mungu akupe mtaji wa shilingi milioni 10. Mungu akakupa shilingi 200,000 ama 500,000. Pokea ile pesa. Yaani wakati unafanya maombi hayo ujue ya kwamba hicho kinachokuja hapo ni majibu ya maombi ambayo umeomba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu haachi kujibu nini? Haachi kujibu maombi. Unapopokea mwambie Mungu nakushukuru. Kupitia hiki ambacho nimekipata hiki, ninajua ya kwamba nitapata hiyo milioni 10. Bwana Yesu asifiwe. Anza na kumshukuru Mungu kwa kile kidogo ambacho ameweka kwenye maisha yako. Acha kulalamika tu. Usipende kuwa mtu afanya nini? Malalamiko ni kati ya vitu ambavyo huwa Mungu anavichukia. Ndio maana aliwamaliza Waisraeli kule kwenye jangwa huko. Sababu kila walipoenda mahali wanalalamika tu, wanalalamika. Kila Mungu akifanya kitu anawafanyia mema, lakini wanalalamika tu. Bwana Yesu asaidie sana. Wakati mwingine hatuoni vile ambavyo Mungu anatujali na kututendea makuu. Tunadharau kile ambacho Mungu amefanya, na unapokidharau ujue ya kwamba kamwe hutaongezeka. Nataka nimalize nikisema ya kwamba kuanzia leo hii badilisha mtazamo wako na kila kitu kwenye maisha yako kitabadilika. Mwangalie mwenzako, mwambie kuanzia leo badilika. Bwana Yesu asifiwe. Anza kuwa mtu wa shukurani. Anza kushukuru. Neno la Mungu linasema shukuruni kwa kila jambo. Wengine wanasema sasa nimshukuru Mungu, mimi huwa namuomba anipe kitu fulani lakini sijapokea. Umemshukuru kwa kile kidogo alichokupa? Umemwambia asante kwa kidogo alichokupa? Sasa unataka uongezewe ili iweje? Bwana Yesu asifiwe. Zingatia haya. Unapomwendea Mungu, neno la Mungu linasema ya kwamba leteni hoja zenu zenye nguvu, mpewe nini? Haki yenu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapoenda mbele za Mungu na hoja zako, hakikisha ya kwamba tayari unatambua ya kwamba kuna vitu ameweka kwenye maisha yako. Alafu mpelekee hoja zako zenye nguvu, uone kama hicho kidogo hakitaongezwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako wakati huu.